Simba mnalalamika kwamba mmeonewa, na sisi Yanga tunasema hivi, tumeonewa au tumedhulumiwa. Wachambuzi wa mchongo na mashabiki wa Simba mikia nyuma, mmekalia au naweza nikasema mnalizungumzia goli la mchezaji wenu Selemani Mwalimu kwamba lile lilikuwa ni goli. Sasa mimi nasema hivi, lile lilikuwa sio goli halali. Goli lina makando kando, goli lina matatizo, goli lina misukosuko kibao. Kuna goli zuri, halafu kuna goli ambalo lenye matatizo, goli ambalo lenye ukakasi, ndo lile ambalo alilifunga jana Selemani Mwalimu la kubahatisha. Kwanza inatakiwa mjue, kabla hajafanya ile movement ya goli alikuwa ameunawa ule mpira kwa mikono, hadi wachezaji wa Yanga wakanyosha mikono juu kwa refa kwamba refa, kuna tatizo huku mchezaji kaunawa mpira, lakini refa hakufanya maamuzi. Hadi yule anaenda kupiga cross kule ili apige cross kwa Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu alikuwa yuko clear offside, yupo offside kabisa. Alikuwa yupo offside, yani alikuwa na vitu hivyo viwili ambavyo vilikuwa vinaweka lile lisiwe goli. Lakini nyinyi mmekazania, oh, hiyo Simba ameonewa, Simba ameonewa wapi? Lile lilikuwa sio goli, mbona mnashindwa kuelewa? Mpira mmeanza kufuatilia lini? Yaani mtu kashika mpira, mtu kalikuwa offside, bado mnashindwa kujiongeza. Sema kwa sababu nyinyi mikia nyuma hamjatufunga kwa muda mrefu, ni halali mshangilie hii sare, ni halali mseme jana sisi Yanga tumebebwa. Lakini kama wachambuzi wa mchongo na nyinyi mashabiki wa Simba mnasema sisi Yanga jana tumebebwa, na sisi tunasema hivi, kwa nini refa alinyosha kibendera juu ile movement ya Prince Mpumelelo Dube wakati alikuwa anaenda kuwaweka Simba? Na sisi Yanga tunasema hivi, tumeonewa, tumezulumiwa jana, tumezulumiwa kwa ile movement ya Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube alikuwa hajaiba, alikuwa yupo katika njia sahihi ya kwenda kuwafunga Simba, lakini refa akanyosha kibendera juu akasema kwamba ni offside. Kwa hiyo sisi Yanga tunasema hivi, tumezulumiwa au tumeibiwa jana na refa. Refa alikuwa ni upande wa Simba. Tuseme hivyo, maana nyinyi mmekaa, yani sisi Yanga ile movement tumeiflash, tumekaa kimya, lakini nyinyi Simba mnaanza kameramani, angalia kunaonekana vizuri, kama anaonekana vizuri, niweke vizuri. Lakini nyinyi Simba mmekomalia, oh, sijui Selemani Mwalimu, sijui Selemani Mwalimu. Na sisi Yanga tunasema hivi, ile movement ya Prince Dube ilitakiwa aende akafunge, ilitakiwa aende akafunge, lakini refa akanyosha kibendera juu akasema ni offside. Sisi Yanga hatuwezi kulalamika kwa vitu vidogo kama hivyo, ila kwa sababu tunajua ni mpira, kuna makosa katika kwa mwamuzi, lazima mwamuzi afanye makosa katika mechi ambazo zinachezeshwa katika ligi kuu, yani katika mechi yote ile, kama haina VAR, hata VAR nayo waga inakosea. Kwa hiyo sisi Yanga tumeflash, nyinyi mikia nyuma endeleeni kushangilia hicho kigoli cha mchongo chenye matatizo mchele. Mashabiki wa Simba, mwisho kuangalia hii video hapa, tokeni niongee na mashabiki wa Yanga. Tokeni mashabiki wa Simba niongee na mashabiki wangu wa Yanga. Mashabiki wa Yanga, tuseme ukweli, yani kwenye ukweli tuseme ukweli. Kiukweli timu yetu jana haikuperform kwa 100%. Ilikuwa imeperform kwa asilimia fulani hivi, yani za mchongo mchongo. Sasa sisi Yanga tunasema hivi, kile kiwango ambacho wamekionyesha Yanga jana, tunaomba viongozi wetu, nendeni mkazungumze na wachezaji wetu. Tunajua katika mechi zote huwezi ukacheza sawa, lakini tunaomba nendeni mkazungumze na wachezaji wetu kwamba wanachezea timu kubwa na wanaichezea timu ambayo ina pressure na ina mashabiki wa wengi na timu ambayo yenye ndoto ya kufanya mambo makubwa katika mashindano yoyote. Wachezaji wamekuja pale Yanga kuipambania nembo hii ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga, hata kama hii video mkiangalia, tunawaomba kila mechi, hata iwe mechi ya kirafiki, tunaomba mpambane, muonyeshe uwezo wenu wote. Hata kocha panga kikosi ambacho chenye mauaji. Kila mchezaji wa Yanga aliyesajiliwa na Yanga inatakiwa atambue jukumu lake la kwenda kufanya kuipambania Yanga. Yaani inatakiwa ujue kwamba mimi naenda kuipambania Yanga, timu ambayo ni timu kubwa barani Afrika, timu kubwa ambayo inahitaji makombe, timu kubwa ambayo inahitaji pointi 3 katika kila mechi. Lakini wana Yanga, aliyemsajili Buba bora angebaki hata Allan Okello, kama kile ndo kiwango chake Buba Jameili Sasi, labda pengine hakuwa katika mchezo, lakini kama kile ndo kiwango chake, bora angebaki hata Prince Dube mle uwanjani aendelee kucheza kuwakimbiza pale mbele. Lakini ile sabu ya Buba Jamehi kwa kweli, jamani. Kwa hiyo Buba Jamehi Naomba yani ujumbe umfikie kwamba anachezea katika timu kubwa. Labda jana tuseme hakuwa katika kiwango bora, lakini tunamuomba Buba Jammeh, badilika baba. Ubisho sisi hatutaki katika timu yetu ya Yanga. Ubisho sijui kujiona wewe ndo, yani ubisho sisi Yanga hatutaki. Tunataka watu wa kazi kazi. Sisi Yanga hatujazoea kufungwa. Sisi Yanga hatujazoea mateso. Sisi Yanga tumezoea kushinda kila mechi. Sisi Yanga hata kama tukifungwa tunajua leo tumefungwa, lakini mpira tumecheza vizuri, bahati haikuwa kwetu. Lakini tunaona kabisa timu haijacheza vizuri. Guys, sisi Yanga hivyo vitu hatutakagi. Uzuri sisi mashabiki wa Yanga tunajua mpira uko hivi na hivi na hivi, lakini tunataka tuone hata kama tukifungwa, ila tunataka tulizike na performance ya timu yetu. Tunataka tulizike na performance ya wachezaji wetu, lakini hatutaki kuona eti tumecheza vibaya halafu tufumbe. Sisi wana Yanga tunaga hivyo vitu. Na sisi Yanga hatuwezagi kumvumilia mchezaji. Kuna wachezaji wengi wakubwa ambao wamekuja na wameondoka. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga tunawaomba nyinyi wachezaji wetu, mechi yoyote tunaomba msifanye makosa. Katika mashindano ya klabu bingwa tumecheza vizuri sana, lakini tulikuwa hatutumii nafasi. That is why tumetoka katika club CAF Champions League. Hakuna mechi ambayo sisi Yanga klabu bingwa tumecheza vibaya. Mechi zote tumecheza vizuri, lakini wachezaji wetu wa pale mbele walikuwa hawatumii nafasi vizuri, ndio maana sisi Yanga tumetoka katika mashindano ya CAF Champions League. Wangekuwa wachezaji wanazitumia zile nafasi ambazo tulikuwa tunazitengeneza, basi saizi Yanga tungekuwa tuko saizi robo finali. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga na mashabiki wa Yanga tuiombee timu yetu, wachezaji wapambane kweli kweli. Yaani mimi sipendi kuona Yanga ikiwa inafungwa. Napenda Yanga ishinde kila mechi. Napenda Yanga ifanye vizuri kila mechi. Yaani sijui mnanielewa, sijui ninachoongea. Naongea kutoka ndani ya moyo. Natamani Yanga, yani Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu ambayo inatakiwa ifanye mambo makubwa. Yaani sijui naeleweka, sijui jamani. Ah! Guys, Mungu ibariki Yanga. Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Yanga katika kila mechi, katika kila mashindano. Ligi ndo kwanza imeanza, mpaka sasa tuna pointi 29, tunaongoza ligi. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu, tunakuomba mechi zinazokuja hapo mbele tuweze kufanya vizuri. He. Nyinyi miki ya nyuma tutakutana mzunguko wa pili. Kama jana mmeshindwa kutufunga, basi tutakutana tu mzunguko wa pili. Mtatueleza ile sare jana mmeipataje. Sisi Yanga tulitaka tuwashenyente mara ya 7 mfululizo. Kameramani kata.